Dalili 25 mwanaume ana mapenzi ya kweli. Hatabadilika kitabia. Mfano, kama mwanzoni alikuwa ni mcheshi, basi ucheshi wake hautapotea. Bila kumlazimisha, lazima yeye mwenyewe atakutambulisha kwa familia yake na kwa marafiki zake. Atajali jinsi unavyojisikia. Kama kitu fulani hujaridhika nacho, basi ataheshimu na atajali hisia zako. Hata kulazimisha ufanye kitu imradi umridhishe. Hakufichi jambo na yupo huru na anakuamini hata kukuambia mambo mazito. Hata kudharau. Hawezi kukutukana ama kukuambia maneno machafu. Hawezi kukuumiza kwa kipigo. Hatofikiria wala kuthubutu kukusaliti. Hatoacha kukutafuta ama kuwasiliana na wewe hata kama mlikuwa pamoja kwa muda mrefu. Atakuvumilia hata kama wewe ukiwa mkorofi muda mwingine. Vitendo vyake vinaongea zaidi ya maneno yake. Sio mwanasiasa. Atajivunia uwepo wako maishani mwake. Atajua thamani yako katika maisha yake. Hatoacha kukufariji katika hali zote za kimaisha. Atakusaidia kadri ya uwezo wake. Atakuwa bega kwa bega na wewe katika kipindi chote cha uzima na magonjwa. Atakuhifadhia siri zako na madhaifu yako. Hatakuzuia kufanya kazi eti kisa ana wivu. Atajali na kuiheshimu familia yako. Atakulinda dhidi ya mabaya yote. Hataona hasara kupoteza usingizi wake, muda wake, pesa zake kwa ajili yako, maana wewe una thamani kubwa zaidi. Anakuambia mipango yake ya mbeleni. Hatakuwa mzito kukuomba msamaha pale anapokosea. Atakupenda na hatoacha kukupenda.